Ngoja ngoja.
M15 alimsumbua Shabalala Libasse Gueye.
Unajua, ngoja kwanza niwaambie. Alikuwa anafanya, ngoja Ngoja kwanza.
Saba tena.
Huyu M15 ana heshima zake, apewe maua yake Shabalala. Umenielewa? Huyu kama kweli tutafika sehemu tutatoa tuzo ya beki bora, M15 lazima achukue. Umenielewa? Mohamed Hussein Tshabalala, no doubt, no pingamizi, hakuna mtu wa kufananisha naye. Umenielewa? Leo unavyozungumza alisumbuana na Anicet Oura. Jamani, ulikuwa mwezi gani? Au ulikuwa mwezi gani?
Alisumbua.
Mohamed Hussein ujue anafunga. Kuna watu hawajui kufunga. Hakufunga. Umenielewa? Hakufunga. Ule ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Yes. Sasa Shabalala alikuwa anacheza, umenielewa? Na kwa hali ile wakati yuko kwenye mfungo.
Kwani Oura hakufunga?
Hakufunga.
Uliambiwa.
Najua hayo.
Lakini mechi baada ya iftar ile ilikuwa.
Ndio maana nakwambia hivi, unajua kuna kitu kimoja. Kurecover energy sio kitu cha dakika mbili. Ng'ombe anenepi siku ya nini? Ya mnada. Huwezi ukasema umefunga masaa 12 alafu unafuturu unaenda kwenye mechi utegemee unashinda. Unakuwa kwenye fitness ile. Haiwezekani. Mwambie huyo Anicet Oura aje sasa hivi. Ramadhani hamna. Ramadhani hamna. Aliona So tunamtetea.
Mnamtetea tu bwana.
Wewe unamwamini Anicet Oura?
Alisumbuliwa.
Ngoja. Anicet Oura mimi
Angalia details za mechi iliyopita bwana.
Ya ipi? Sasa ndio maana nimekwambia yule ni mwezi wa Ramadhani.
Ya dabi.
Umenielewa? Ngoja. Vyovyote vile au ameandaliwa hajaandaliwa, nakupa hiyo kwamba yule Mohamed Hussein uliokuwa unajidai kwamba umemsumbua mwezi wa Ramadhani. Sasa hivi hakuna mwezi wa Ramadhani, hakuna kufunga tena. Twende kipute kipigwe. Utakuja kuniambia hivi huyu Anicet Oura ni yule wa Zanzibar ni mwingine na wa huku? Mtakuja kutuambia wenyewe waandishi. Tukizungumza mimi, nikizungumza mimi Uchebe yangu, nasema ushabiki kwa sababu siwapendi wachezaji wa Simba. Umenielewa? Sijawahi sifia wachezaji wa Simba. Mtakuja nyi wenyewe mzungumze. Umenielewa? Leo hii tunavyosema Anicet Oura na Mohamed Hussein, tunavyojaribu kucompare hata kwa namba tu Mohamed Hussein amemshinda Anicet Oura. Namba za matokeo uwanjani. Mohamed Hussein yuko juu kuliko nani? Anicet Oura. Mohamed Hussein ana mchango wa goli 5 kwenye NBC Premier League. Niambie huyo Anicet Oura unayemtaja ana goli ngapi? Ana goli ngapi? Au na mchango wa magoli mangapi? Unaanzaje kumleta hapa?
Sasa 4 kwa 5 tu.
4 kwa 5, nani amemzidi?
Sasa hiyo si Dabi ndo Dabi ndo
Nani kamzidi? Nakwambia wewe. Ndio niambie sasa.
Ana level.
Mohamed Hussein kwanza atafunga. Yaani hiyo siku Mohamed Hussein atakuwa anatoka beki anaenda kuwa kama mshambuliaji.
Ya dabi?
Anaweka, anaenda Mohamed Hussein anaenda kuwa mshambuliaji.
Ya dabi? Tarehe 3.
Ya tarehe 3, Yesu mwezi wa Anafunga.
Anamfunga Simba. Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein nakupa hiyo. Asipofunga Mohamed Hussein, mimi na stop down kuelezea mpira. Mohamed Hussein. Hiyo ndo nakupa. Nasema hivi, Mohamed Hussein asipofunga tarehe 3 mwezi wa 5 kwenye dabi, mimi na stop down, umenielewa? Kuelezea mpira. Sina sababu. Ya, yes. Huyu ndio mfungaji. Mpaka sasa hivi kama na mchango wa magoli 5, unamshindanisha na mtu mwenye mchango wa magoli 4 sijui. Magoli 4 yenyewe tena kwenye vitimu vya papatu papatu. Anaenda kambani. Umenielewa? Beki anaenda kufunga kwenye siku ya dabi. Umenielewa? Hiyo nakupa. Umenielewa? Tena mimi nataka niwaambie jambo moja. Simba kwenye mechi ya tarehe 3 mwezi wa 5 wasije akaja akajiamini. Umenielewa? Yaani mimi ninavyoichukulia dabi. Yaani hii mechi mimi sioni kama dabi. Kwanza cha kwanza naichakata kama sio dabi. Ni mechi ya kawaida mno. Umenielewa? Kuliko kuwahi kutokea. Kama Yanga kuna mechi ambayo itakutana na mechi rahisi toki imeanza kucheza Simba na Yanga, basi mechi ya tarehe 3 mwezi wa 5 ndio mechi rahisi kuliko zote naenda kucheza Yanga.
Shabalala atafunga.
Shabalala anafunga. Umenielewa? Buba so anamzungumza kwamba Buba bado hajaona makali yake. Waombe Mungu hiyo siku labda asicheze.
Kila la heri.
Umenielewa? Waombe Mungu Buba akicheza tu anawaweka kambani.
Nini?
Sema ni mwalimu anachezaje?
Atasema nini kwetu?
Ashambulie vipi tarehe 3?
Ndio alikuja kujifunza kwa Prince Dube Mpumelelo namna anavyofunga. Prince Dube Mpumelelo ana penalty aliyofunga.
Kuna goli amefunga kwa penalty? Kuna goli amefunga kwa faulu?
Kwa nini Yanga mpate penalty?
Tunamweka.
Si mnaamua tu.
Sikiliza, Prince Dube Mpumelelo namba 9, usitafute penalty. Yaani Fiston Kalala Mayele amecheza hapa na sifa zake zote. Tunatafuta mbadala wa Prince wa Fiston Kalala Mayele. Uliona Fiston Kalala Mayele mpaka anatoka ardhi ya Tanzania. Aishaifunga goli la penalty? Nakuuliza, ulishaiona? Ulishaiona? Tafuta rekodi ya washambuliaji bora duniani kama unakuta wanahangaika na penalty.
Uchebe, maybe mwezi huu tutakwenda kushuhudia dabi mbili ambazo tunakwenda kucheza kwenye wiki moja mbele, maana kama Muungano Cup mtakutana, basi mnaweza ikachezwa dabi, lakini pia ligi kuu mkirudi tarehe 3 itakuwa dabi, au utajivunja ndugu yangu?
Mimi nikwambie jambo moja. Mimi ndio bingwa mtetezi na mimi nahitaji likombe. Umenielewa? Swala la kusema Yanga atajivunja ondoa kwanza.
Au mtani wako pia analihitaji.
Taratibu kwanza. Swala la Yanga kujivunja liondoe. Umenielewa? Yanga tuna DNA ya makombe. Yanga ukitaka uone ukichaa wetu, tuambie kombe liko wapi, uone nini tunakifanya. Umenielewa? Sasa anayekwambia Yanga anaweza kujivunja, mwambie sahau. Yanga ana shida na kombe. Vikombe pale Jangwani mpaka tunataka mle ndani pale, ukienda pale Jangwani Rivaldinho akose nafasi ya kukaa, Ally Kamwe akose kwa kukaa, Isiwi Engineer Hersi akose, yanajaa makombe tu. Umenielewa? Tunaanzaje kuliacha ile kombe la Muungano?
Mpo tayari kukutana dabi moja ndani ya wiki moja?
Haji. Yule Haji.
Nani?
Wewe unamtaka wewe unamsema Haji.
Haji wapi sasa?
Simba Haji.
Amesema ni yeye kuchukua ile kombe.
Yanga alishiriki.
Anataka alichukua.
Wewe ukiona
msimu huu lazima achukue kombe na yeye amedhamiria.
Ndio maana nakwambia hivi, Yanga yumo hayumo?
Mtamkaba Mpanzu aliyechangamka huyu. Zanzibar kwenye Muungano Cup. Hii ni salamu tosha kuelekea dabi, ndugu Uchebe.
Of course, cha kwanza mimi nipende nikusalimie kwanza Malaika Carrymastory, lakini pia nisalimie M15. Tukizungumzia M15 na sifa yake na inafanya kazi ndani ya dakika 90 na nje ya dakika 90 au vipi? Kila mtu mnajua ni admin anayepost material, lakini pia nimshukuru Kivumbi. Safi bwana Njiva, mambo yanaenda, lakini mko salama kabisa. Si mmefurahia goli 4 za jana? Si mnaona salamu?
Furahia wewe.
Mimi nimefurahi kwani waandishi huja
Sisi sasa kwenye furaha yako.
Ushindi wa Yanga ni furaha kwa Watanzania wote. Umenielewa? Ushindi wa Yanga ni furaha kwa Watanzania wote, lakini pia kama wako Tanzania ni furaha kwa wapenda michezo wote. Umenielewa? Of course jana tumecheza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Mwembe Makumbi. Ilikuwa ni ufunguzi. Kwa wengine wanaojua utaalamu kabisa wa kilugha wanasema Yanga jana alikuwa mgeni rasmi katika mashindano. Maana mgeni rasmi hawezi akaalikwa mtu mwepesi mwepesi, lazima alikwe mtu ambaye ni mzito mzito, mwenye heshima zake. Yanga ni bingwa mtetezi wa kombe la Muungano na jana ndo amefungua mashindano